Unaishi wapi?
Ninaishi katika eneo la Kinondoni. Wewe?
Mimi ni mkazi wa Mbezi Beach. Ninafurahi kuwa na rafiki mpya.
Mimi pia nimefurahi kuwa rafiki mpya. Unapenda kufanya nini katika wakati wako wa ziada?
Mimi ninapenda kusoma vitabu, kutazama filamu na kwenda kutembea katika maeneo mpya. Unapenda
Mimi
twende wapi pamoja?
napenda kusoma vitabu, kusikiliza muziki na kuenda kutembea katika maeneo mapya. Ungependa kwenda wapi pamoja?
Scroll. Kutembea kwenye bustani ya Mwalimu Nyerere. Ina mandhari mazuri sana.
Hilo ni wazo zuri sana. Tutakwenda siku gani?
Jumamosi ijayo ni mzuri kwenyu, wewe?
Jumamosi ni sawa. Tunaweza patana saa 12 asubuhi.
Ni sawa, nitakuwa hapo saa 12 asubuhi. Nitatumia basi na nitakuelezea njia ya kufika. Tuonane baadaye.
Tuonane baadaye, asante sana.
Vizuri sana, vizuri sana. Tutaonana baadaye. Asante sana kaka Hazim, karibu sana kaka Hazim. Sasa mimi nitasoma na wewe kaka Hazim, wewe utakuwa Rahma na mimi nitakuwa Aisha. Unaweza kuona ukurasa huu kaka Hazim?
Karibu sana mwalimu.
Asante. Basi ya, mazungumzo haya ni mazungumzo ya tatu, kuunda urafiki. Marafiki wawili wanakutana, Rahma na Aisha wanakutana na wanajuana, halafu wanafanya nini? Wanapanga kutembea mbuga ya Mwalimu Nyerere pamoja. Haya basi, mimi nitasoma Rahma, wewe Aisha. Habari yako?
Nzuri, uhali gani?
Salama. Jina langu ni Rahma. Nimefurahi kukutana nawe. Unaishi wapi? Mimi ni mkazi wa Mbezi Beach. Nimefurahi kuwa na rafiki mpya. Mimi napenda kusoma vitabu, kutazama filamu na kusikiliza muziki. Wewe? Ningependa kutembea kwenye bustani ya Mwalimu Nyerere. Ina mandhari mazuri sana. Jumamosi ijayo ni nzuri kwangu. Wewe?
Ni sawa, nitakuwa hapo saa 12 asubuhi. Nitatumia basi na nitakuelekeza njia ya kufika. Tutaonana baadaye. Ndiyo, asante. Sasa hapa unaishi katika eneo gani? Unaishi katika eneo gani? Ninaishi katika subiri kidogo. Wapi? Sawa sawa. Vizuri, dada Muna, Rahma anaishi wapi? Rahma anaishi wapi? Ndio. Rahma anaishi wapi? Rahma. Aha. Mbezi Beach. Mkazi inamaanisha ni residence. Mimi ni mkazi wa Mbezi Beach, ama resident of Mbezi Beach. Kwa hivyo Mbezi, sema Mbezi. Mbezi ni sehemu iko Tanzania pale, Mbezi Beach. Sawa sawa. Kaka Ahmed, Aisha anaishi nani? Aisha anaishi wapi? Vizuri, Aisha anaishi katika eneo la Kinondoni. Eneo is area. So this is eneo la Kinondoni, Kinondoni area. Kaka Hazim, hapa Aisha anapenda kufanya nini katika wakati wa ziada? Anapenda kufanya nini? Ndio. Vizuri. Kaka Abdulkarim, Rahma anapenda kufanya nini katika wakati wa ziada? Rahma anapenda kufanya nini? Anapenda kusoma vitabu. Kutamaza filamu? Hebu sema tena, anapenda kusoma vitabu. Mbili. Kutamaza ni nini kutamaza? Kutazama. Kutazama. Sawa. Kutazama filamu. To watch film. Sawa sawa. Okay, halafu? Vizuri sana kusikiliza muziki. Sawa? Sikiliza muziki. Vizuri sana, vizuri sana. We have the word eneo. Eneo is area. Maeneo is areas. You know areas? The first one is eneo. The other one maeneo, the plural of eneo. New areas, maeneo mapya. Yeah. New, ndio, new areas. Sawa sawa. Maeneo mapya. Sawa sawa, vizuri.
Ndio, ndio. Yeah, ndio, ndio. Ni ufupisho. Nami pia, na mimi pia. Nawe pia, na wewe pia. Naye pia, na yeye pia. Idea or a thought. Yeah, idea or a thought. That's a good idea. That's a good thought. Kwenye? In, in, in. Kwenye. Tunaweza patana, it's to meet. It's like tunaweza kutana. Just to meet. Tunaweza kupatana, tunaweza kukutana, tunaweza kuonana. Same, same, to meet. Yeah. Yes, ndio, ndio. Kupatana, kukutana, kuonana. To meet. Kukutana, we have three words here. Kukutana, kupatana, kuonana. These words are used to mean to meet someone. If it's kukutana na wewe, to meet you, kuonana na wewe, meet you, same same. Kupatana na wewe, to meet you, it's same same, imply the same thing. Sawa. Kwangu, to me, kwangu, or for me. Yeah, unaweza kusema hii ni nzuri kwangu. This is good for me or this is good to me. Tukutane kesho. Let's meet tomorrow. Tukutane kesho. Let's meet tomorrow. Kaka Abshir, Rahma na Aisha wataenda wapi Jumamosi? Wataenda wapi Jumamosi? Rahma na Aisha wataenda wapi Jumamosi? Wataenda wapi? Wataenda wapi? Bustani ya mwalimu gani? Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Kwa nini dada Muna, kwa nini wataenda bustani ya Mwalimu Nyerere? Ndiyo, ina mandhari mazuri sana. Sawa sawa, vizuri sana. Ina mandhari mazuri sana. Sawa sawa, vizuri. Watakutana saa ngapi? Kaka Hazim, watakutana saa ngapi? Kaka Hazim, watakutana saa ngapi? Sawa, dada Muna tuambie watakutana saa ngapi? Ndiyo, ndiyo. Saa 12 asubuhi. Sawa sawa, vizuri sana. Saa 12 asubuhi. Sawa, vizuri sana. Tutaangalia maneno mapya here, the new words down here. Soma maneno mapya Kaka Abshir, tafadhali soma maneno mapya.
Yeah, the new words here on the screen. Maneno mapya. Ndio. Basi. Ndio. Ndio, rafiki mpya. Sawa sawa. Rafiki mpya. Let's try to match these ones with the correct meaning. Habari yako Damuna, yamaanisha nini habari yako hapa? Okay. Nzuri, uhali gani kaka Ahmed? Ndio, ndio. Vizuri. Mimi ni mkazi wa Mbezi Beach. Kaka Abshir, mimi ni mkazi wa Mbezi Beach. Yes, I'm a resident of Mbezi Beach. Vizuri sana. Yeah, ndio. Mimi ni mkazi wa Nairobi. Unaweza kusema hivyo bila shaka. Mimi ni mkazi wa Nairobi. Sawa, ninapenda kusoma unaishi wapi? Unaishi wapi? Kaka Hazim, unaishi wapi? Where do you live? Vizuri sana. Where do you live? Sawa sawa. Kaka Abdulkarim, napenda kusoma vitabu, kutazama filamu na kusikiliza muziki. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Tutaendelea. Dada Muna, ungependa twende wapi pamoja?
Eh?
Ungependa twende wapi pamoja?
Ni nini?
Yeah, which one? Choose from the translated part English. Number 6.
Oh.
Yes, where would you like us to go? Okay, nitakuwa hapo saa 12 asubuhi. Kaka Ahmed, I'll be there by 6 a.m. Sawa sawa, I will be there by 6 a.m. Vizuri sana. I will be there by 6 a.m. Okay, saa 12 kamili asubuhi. Saa 12 asubuhi. Vizuri sana. We have this which one? Twende. This one is subjunctive. It's let's go. Let's go. Twende. The verb is kuenda. You know kuenda. Kuenda is twende. Let's go. Kuenda. So we have another one.
Kulala. We just change the final R. Okay, so this one will require to use some other. So here, Mimi will be niende. We just encountered the word twende in the paragraph. Okay, mimi niende, I go. Mimi niende. Wewe, we say wewe uende. You go. Wewe uende. Sawa? Wewe uende. Yeye will be yeye aende. Yeah. You can tell, mwambie aende shule. Yeah, tell him to go to school. Mwambie aende shule. Yeah, aende. Let him go. Aende, yeye aende. Sisi tuende. Or twende, like this. Sisi tuende or twende, like this. Nyinyi muende or nyinyi mwende, like this. Mwende. Wao waende. Waende, waende, let them go. Waende. Waambie waende, tell them to go. We have the verb kulala, kulala. Kulala. Let me sleep. How will I say let me sleep? Let me sleep. Niende nilale, I go to sleep. Niende nilale, I go to sleep. So, yeah, wacha nilale. This wacha is mostly used when you're saying like let something be. In plural form, you can just say lale. Yeah. Okay, so mimi wacha nilale. Wewe ulale. We say ulale. Wewe ulale, like you sleep. Wewe ulale. Ulale. Or wacha ulale. Let you sleep. Ulale. Yeye wacha alale. Let him sleep. Wacha alale. Let us sleep. Sisi. Wacha tulale. Let us sleep. Wacha tulale. Okay, nyinyi. Nyinyi you can say wacha mlale. Yes, wacha mlale. Wow. Wacha is we use this wacha to mean let something, like it can imply let. Let. So when you say let me sleep, you'll just say wacha nilale. But in plural form, this is sisi. Sisi. We can just say tulale instead of wacha. Okay? We can say tulale. Oh, yes. Tulale pamoja. Let's sleep together. Tulale pamoja. So here, it is unnecessary to use this wacha. You can use wacha, or you can say when we are bringing a request, you can use this subjunctive form. Let me sleep. Wacha nilale.
Yes, but if you use the word nilale, you can use like if you're asking someone, should I sleep? Nilale, should I sleep? Yeah, you can use this subjunctive form when you're asking a request for something. When you're asking, normally when you're asking request, you are requesting for something, you can use this subjunctive form. So the verb is kulala, wacha nilale, let me sleep. Nilale, should I sleep? Wacha ulale, I let you sleep. So normally there can be some other words that can precede this ulale. Yes, yani normally we use this one. It doesn't sound rude. Wacha ulale. So here I want to say, let me leave you to sleep. Wacha nikuache ulale. Nikuache, that's another one. Kuacha is to leave someone. To leave, like to leave. Kuacha. So wacha nikuache, let me leave you to sleep. Which one? Stop. Simama. Stop, simama. Okay, I want let the student read. Let the students read. Let the student read. Wacha wanafunzi wasome. You understand this, Kaka Hazim? Okay. Wacha wanafunzi wasome. Let the students read. Okay, to check is kuangalia. Let's check the books. Let's check the books. How do you say this? Let's check the books. The verb is kuangalia. So wacha. What is we are checking? What is the prefix for we? To. Wacha to tuangalie vitabu. Wacha tuangalie vitabu. Wacha tuangalie vitabu. Sawa sawa, vizuri. Wacha tuangalie vitabu. Sawa sawa. Let him bring the fruits. Yeah, just here, let him bring the fruits. Okay, to bring is kuleta. Kuleta is to bring. Kupata is to get. Let him get. Yeah. Wacha alete matunda. Yes. Wacha alete matunda. Kuleta. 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 To bring. Kuleta.
Sawa, kuleta, to bring. Yes? Gani? Toa, to remove, kutoa. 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 To remove. Sawa sawa, kutoa. Sawa sawa, vizuri sana. Taendelea hapa. Sasa we need to practice this conversation. Dada Muna, you practice with Kaka Abdulkarim. You ask about yeah, you ask about these questions. Ask him what they like doing for hobby, what's their hobby, what they like doing in their free time, where they are from, and make some plans, maybe to drink coffee or something like that. Sawa?
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Hongera. Hongera sana dada Muna na kaka Abdulkarim. Yeah, sawa kaka Abshir, wewe utaongea na kaka Ahmed kuhusu kutambulishana, halafu you ask each others what they do for free time and you can make plans maybe to meet, to go somewhere together. Ndio. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Vizuri. Ni kuelekeza, kuelekeza. Unaweza kunielekeza, to show me direction. So kuelekeza is to show direction. Kwa hivyo unaweza sema sijui njia, unaweza kunielekeza, can you direct me?
Vizuri sana, vizuri sana kaka Ahmed na kaka Abshir. Mmefanya vizuri sana. Tutaendelea hapa kidogo, tutaendelea. Mazungumzo hili yanahusu nini? Familia. Mazungumzo haya ni kuhusu familia. Familia sehemu ya kwanza, daraja ya nne. Alice and Jane are having conversation about their families. Alice mentions that she has a lot of relatives because she comes from a large family. Jane's family, however, is small. Small. Jane's family, however, is smaller. It consists of her mother, father, and brother. They both agree that family is important regardless of its size. Dada Muna, wewe utasoma Jane na kaka Abdulkarim utasoma Alice. Yeah, sawa. Familia yangu. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Hiyo ni nzuri sana. Familia ni muhimu sana katika maisha yetu. Sawa sawa, vizuri. Sasa hapa kuna maneno kama ninafikiria juu ya familia yangu. Normally this juu ya means on top of, but this one is about. About. I'm thinking about my family. Then we have here inajumuisha. Inajumuisha, it includes. Inajumuisha. Familia yangu inajumuisha Ndugu zangu wengi. Kweli, kina nani? Normally the word is nani, who, but when you use, we can use this word kina nani when you're talking about the plural forms. For example, nani anacheza, who is playing? Kina nani wanacheza, who are playing? Kina nani wanacheza. Or you can just omit the word kina and say nani wanacheza. So here, kina nani wapo katika familia yako? Who are there in your family? Who are there in your family? Kina nani wapo katika familia yako? Kuna, there is, kuna wazazi wangu, kakangu. So we have this word kaka, dada, babu, bibi. But this is kakangu. You normally shorten this like baba, baba yangu, you can shorten to babangu. Kaka yangu, you can shorten it to kakangu. Dada yangu, what can we shorten dada yangu to? Kaka Ahmed, dada yangu? Dadangu, ndiyo. Dadangu, sawa sawa. Hiyo ni familia kubwa. We have yes, kakangu. Vizuri kakangu, sawa. Napenda kuwa na familia kubwa. Fursa, fursa is opportunity. You can say fursa, or you can say nafasi. Nafasi. It means opportunity. Nafasi. Jambo zuri. Sawa sawa. Wanakujali. Ni jambo zuri kuwa na watu wengi karibu yako ambao wanakujali. Ambao wanakujali, that cares for you. Wanajali, they care. Wanakujali, they care for you. Wanakujali. Wanakujali. Tutaendelea hapa. Familia yangu tunafurahia kwa wakati. Uhusiano. Uhusiano, this word uhusiano is relationship. Uhusiano, relation. Uhusiano. Mzuri. Yeah, unaweza kuwa na uhusiano mzuri. You can have a good relation na kuwa karibu zaidi na watu wa familia and be very close to people of family. Yeah, ndio. Kwa njia hiyo mnaweza kuweka uhusiano wa karibu na kuwasaidia kwa urahisi. Kwa urahisi, easily. Kwa urahisi, and help them easily. Okay, familia ni muhimu katika maisha yetu. Sasa mimi nitasoma Alice na wewe kaka Abshir utasoma Jen, sawa? Habari yako Jen? Salama. Ninafikiria juu ya familia yangu leo. Unajua, familia yangu ni kubwa sana na inajumuisha ndugu zangu wengi. Kuna wazazi wangu, kakangu, dada zangu wawili na babu na bibi yangu. Pia ninao binamu wengi na jamaa wengine. Ndiyo, napenda sana kuwa na familia kubwa. Tunapata fursa nyingi za kuungana kwa sherehe na vyakula vya pamoja. Ni jambo zuri kuwa na watu wengi karibu yako ambao wanakujali na kukufahamu vizuri. Ni kweli, familia ndogo pia ni muhimu, unaweza kuwa na uhusiano mzuri na kuwa karibu zaidi na watu wa familia.
Na watu wa familia yako. Kwa njia hiyo, mnaweza kuweka uhusiano wa karibu na kuwasaidia kwa urahisi wakati wowote wanapohitaji msaada.
Ndiyo, hilo ni kweli kabisa.
Ndiyo, vizuri sana. Sawa sawa. Dada Muna, nani ana familia kubwa? Alice au Jane? Nani ana familia kubwa? Jane. Sawa sawa. Jane ana familia kubwa. Vizuri sana. Dada Maria, karibu sana. Kuna nani katika familia ya Alice? Is it subiri? Bibi, Dada Muna? Yeah, endelea, endelea tafadhali, endelea. Ndiyo. Binamu wengi na jamaa wengine. Vizuri sana. Dada Muna, ni kweli familia ya Alice, familia ya Jane na watu wengi? Familia ya Jane. Wewe ulisema Jane. Nani ana familia kubwa, Jane au Alice? Ndiyo, vizuri Alice. Vizuri sana Maria, umesema kuna kaka, dada, bibi na binamu. Sawa. Kaka Abshir, familia Alice ana ndugu wangapi? Ndugu wangapi? Alice ana ndugu wangapi? Ndiyo. Ana ndugu wangapi? Alice, Alice. How many siblings? How many? Wangapi? How many? 1, 2, 3, mmoja, wawili, watatu, wawili. Okay, ndugu is siblings. So is it two siblings? Okay, Dada Maria unafahamu? Kaka Alice ana ndugu wangapi? Ndugu wangapi? Ndugu watatu, sivyo? Okay. Kaka Ahmed ana Alice ndugu wangapi? Vizuri, watatu. Sawa sawa, watatu. Vizuri. Kaka Ahmed, je, Alice anapenda kuwa na familia kubwa? Kaka Ahmed, je, Alice anapenda kuwa na familia kubwa? Ama kaka Abdulkarim, tuambie. Ndiyo. Anapenda sana kuwa na familia kubwa. Sawa sawa, vizuri sana. Anapenda sana kuwa na familia kubwa. Sawa sawa. Anapenda sana kuwa na familia kubwa. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa nini anapenda kuwa na familia kubwa? Kwa nini? Aha, vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana. Anapata fursa nyingi. Kweli kabisa, kweli kabisa. Na Jane, je, Jane anapenda kuwa na familia ndogo? Ndiyo, anapenda kuwa na familia ndogo, Jane. Mhm. Hapana, hapana. Hapana, sawa sawa. Vizuri, vizuri sana. Is it hapana really? Hebu angalia tena Jane, kwa sababu kweli kweli, sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana, kweli kabisa. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Anafurahia kuwa na familia ndogo. Sawa sawa. Jane, Alice anasema nini kuhusu familia ndogo? Kaka Abshir, Alice anasema nini kuhusu familia ndogo? Ndiyo. Alice anasema nini kuhusu familia ndogo? Yeah, the second last sentence of Alice's words of Alice. Mm-hmm. Ndiyo, unaweza kuwa na uhusiano mzuri. Kweli kabisa, kweli kabisa. Sawa sawa. Dada Muna, wewe una familia kubwa au una familia ndogo? Kuna nani katika familia yako? Mhm. Ndugu tisa, sawa. Ndugu tisa. Kaka wangapi? Dada wangapi? Ndiyo. Mhm. Sawa sawa, vizuri. Dada Maria, familia yako ni kubwa au ni ndogo? Kuna nani katika familia yako? Vizuri. Na wewe kaka Ahmed? Aha. Okay. Watoto wawili.
Siblings. Ndio. Ndio. Uliza. Juu up. Normally juu means on top of something, but here in this case juu it's can be about. For example, sisi tunaongea kuhusu familia. You can also say sisi tunaongea juu ya familia. You know, we're talking about familia. You can alternate with kuhusu. Kuungana, to join together, to be together. Kuungana. Ndio, kuungana. Sawa? Nini? Imebeba it carries or also it includes. It carries. Yes, it carries or it includes in that case. Kuungana na is to join with. Kuungana na. Yeah. Sawa, sawa, sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Kuungana na. Sawa, sawa. Vizuri. Basi leo sisi tumeangalia kuhusu familia sehemu ya kwanza. Tutaendelea na darasa letu katika siku ya Jumatano. Mimi nawatakia wakati mwema, nawatakia wakati mwema. Tutakutana tena katika darasa lingine, sawa? Haya, asanteni sana, kwaherini, kuwa na wakati mwema. Kwaheri, kwaheri.